E bwana, nimekusogezea story kuhusiana na mchizi ambaye anaitwa King Msusu. Jamaa ambaye aga anazungumzia sana kuhusu mambo ya mahusiano na nini huko kwenye mitandao ya kijamii. Anazungumza namna kuseksi, namna ya kufanya mapenzi, mambo ya malavidavi, mambo ya miguno chumbani. Sasa mchizi bwana amepatwa na skendo ya kutapeli bwana wa dada wawili wa huko mkoani Geita. Mmoja amempiga milioni 3.5, mwingine akampiga laki tatu point saba, 370,000 yani, ambaye alituma kwa ajili ya pesa ndege, jamaa kwe pipa aende mkoani Geita huko, kwa sababu mdada bwana alikuwa ametokea kumpenda mchizi, lakini baada tu ya mchizi kupata ile pesa akawatia bloko hawa wadada wote wa huko Geita waliomtumia hizo pesa. Yule milioni 3.7 yeye alikuwa ameahidiwa ndoa kabisa. Yaani mchizi alimwambia kuwa mimi wewe naoa. Mimi na wewe naoa, naweka ndani. So mdada wa watu bwana akajikubali, akamtumia milioni 3.5 ya nauli na vitu kama ya simu, aina iPhone 17 na vitu kama hivyo. Sasa Maimartha bwana amempigia simu King Msusu kumuuliza kuhusiana na hizo skendo, anasemaje, majibu yake ni nini? Na King Msusu bwana alichokizungumza ni hiki hapa.
Halo. Naam, King Mususu.
Mimi.
Mai hapa Mai TV, habari yako?
Salama.
Hongera, unafanya vizuri kipindi chako.
Salama dada, asante.
Unafanya vizuri, unaweza vipi? Sasa nimekupigia. Kuna wanawake wawili wanakulalamikia wewe. Wamekutumia pesa, umewalaghai, utawaoa, lakini wewe umepotea, Mususu. Mmoja ukamwambia hauna pesa ya nauli, unataka upande ndege umfuate. Miza huyo, alafu ukatokomea. Baada ya kukutumia pesa wewe ukatokomea. Mususu. Tena Miza yuko huku. Miza. Sasa Miza alikuwa anaomba umpe hela yake. Miza. Miza, mbona umekaa kimya? Miza. Ongea basi na Mususu. Mwenye Mususu mstaarabu.
Arudishe hela, aache kudanga mitandaoni, arudishe hela yangu bwana wewe, aache kudanga huko mitandaoni.
Usimwambie mwenzako anadanga Miza.
Anadanga huyo mitandaoni bwana wewe.
Usimwambie hivyo jamani. Eti kweli unadanga au unafundisha mapenzi? Eti.
Sorry, huyo anayeongea hivyo mwenye sauti mbaya hivyo ni nani msema?
Mi sijui, labda wewe utakuwa unamjua.
Kwa kweli hili swala kwangu ni jipya na sifahamu.
Okay, basi kabla hujaondoka, hebu tupe tipsi tatu ambazo ni vizuri kumekucha umfanyie mpenzi wako kabla ya kulala. Jamani, anaitwa King Mususu. Hebu tupe tipsi mbili basi Mususu.
Kabla ya kulala kwa yeyote ni mwanamke ama mwanaume, endapo mwanaume wako asipoiramba sahani yako, basi hakikisha na wewe hautumi salamu kwenye maiki yake. Sawa.
Nampigia moja kati ya wanawake ambao kiukweli. Halo?
Halo.
Habari yako?
Safi za kwako.
Salama jamani, kwani jambo lako na Mususu imekuwaje? Nini shida?
Huyo kaka tapeli.
Eh, eh.
Tena naweza nikasema sijui ni mwanaume yule anayejiuza hivi, mwanaume anayejiuza anaitwaje?
Ah, ah, jamani yule mbona anafundisha mahaba eh? Au hatumjui vizuri?
Anafundisha, ndio huyo huyo anajidai anafundisha maabara, lakini nyuma ya pazia ni kwamba ni mwanaume anayetafuta wanawake, anadanga. Yaani naweza nikasema kwamba anadanga.
Kwa nini tena?
Huyo mwanaume mi nilikutana naye,
Eh, eh.
umenielewa? Tukaenda naye sawa, mpaka akaa ananiita mke nini, my everything, kila kitu.
Eh.
Mwisho wa siku nikaja nikamtumia hela.
Ai,
Kulikuwa kuna yule rafiki yangu tena, wakaanza kuchati naye, anamtumia video zake za utupu, anafanyaje anafanyaje, na yeye akawa amemtapeli tena.
ama
Mi nilimtumia milioni 3.5.
ya nini yote hiyo?
Rafiki yangu alituma 370,000 ya nauli, alimwambia kwamba nitumie nauli nije huko, na mimi nilimtumia hiyo hela siku hiyo, aliniambia kwamba ana duka lake, biashara iendi na simu imeharibika, kwanza kaenda kanunue simu, na simu aliokuwa anaitaka ndo akaniambia ni hiyo iPhone 17 inauzwa milioni 3 sijui na laki 4, ndo nikawa nimemtumia hiyo hela. Ndo kuanzia hapo akawa ajibu message tena, ndo akawa yuko busy na yule rafiki yangu, kwa sababu alikuwa anajua rafiki yangu labda yule anaweza akawa ana hela kuliko mimi.
Embu subiri kwanza, ulimpa shilingi ngapi?
Milioni 3.5, na ushahidi ninao
Okay, wewe ulikutana naye wapi huyo Mususu?
mtandaoni.
He, yani ilikuwaje? Wewe ndo ulianza kumtumia message ukimwambiaje, au yeye ndo alianza?
Sijaanza mi kumtumia message, mi tu waga napendaga tu akipostigi zile picha zake, saa nyingine tuna comment emoji na cheka na nini, sipendi akanifuata inbox akanisalimia akaniuliza uko wapi, yani ndo ikawa hivyo, akanitumia namba yake ya WhatsApp. Alivyonitumia namba yake ya WhatsApp ndo nikaanza kuchat naye WhatsApp. Kwa hiyo ndo baadaye akaanza kunitongoza nini hivyo vitu kama hivyo.
Eh,
Akaga tu anapendaga kunipigia video call hata nikiwa niko kazini, ananipigia video call huko kitandani muda wote, anavua nguo zake, mara sijui anafanyaje, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo tulipoanzia hapo mimi na yeye,
he, he. Wewe unadhani amekuathiri kiasi gani huyo Mususu?
yani kaniathiri
Yaani amekuathiri kiasi gani? Amekupa madhara kiasi gani? Pengine labda kuna ahadi zozote ambazo alikuahidi, labda kukuoa na mengine.
za kunioa ndo aliniambia, kwa sababu alisema kwamba alikuwa na mwanamke wake, sijui akamfanyaje, na mimi pia alinikuta kwamba nilikuwa niko, yani sijui naweza nikasema kwamba nilikuwa na boyfriend wangu, tukawa tumetofautiana naye. Tena huwezi amini, katika ushauri wa kutofautiana na boyfriend wangu, yeye ndo alionipa kipindi hicho kama rafiki kwamba huyu mwanaume akufai, moja mbili tatu, umeona. Kwa hiyo yani nikaja nikajilaumu, yani sijui ni ujinga ilikuwa, yani sijui ni nini, yani ndo hivyo tu, yani naumia kwamba nilipoteza muda kwa mtu mjinga mjinga ambaye ana akili.
Ujinga wake ni upi?
Anadanga huyo, anadanga huo mwanaume, unakuwa unadanga mtandaoni.
Ujinga wake ni upi? Kitu gani kimekufanya Hebu subiri kwanza, subiri subiri, ujinga wake ni upi? Hebu tufafanulie.
Ujinga ndo kama huo kwamba hivi, yani anakuwa anatumia kigezo kwamba anamdanganya mtu kwamba nitakuoa, mapenzi motomoto, hata usiku wa manane anakupigia simu, lakini kumbe kuna kitu ambacho anakuwa anakitaka. Akishakipata basi anaingia mitini.